Azimio Raila Odinga ameongoza mkutano na wafuasi wake katika uwanja wa Kamukunji hapa jijini Nairobi. Raila ameikosoa serikali kwa kutokuwa na uwazi katika mazungumzo na kusema kuwa maandamano ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha yataanza baada ya Waislamu kutamatisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shadrack Kareria na mengi zaidi.
Saa 8 kamili msafara wa kinara wa Azimio Raila Odinga uliingia mitaani Nairobi. Odinga akipita katikati ya soko la Gikomba na baadaye kutua jukwani katika uga wa Kamukunji. Katika uwanja huo, Odinga alimkashifu Rais William Ruto kwa kuendesha zoezi la mazungumzo shingo upande.
Wakasema wanataka mazungumzo ndani ya bunge. Akasema hapana, hapana ndani ya bunge. Wabunge mmepiga mnada, mnanunua bunge kama mbuzi kwa mnada. Tukasema mazungumzo itafanyika nje ya bunge, itakuwa wakilishi ni wabunge, lakini nje ya bunge, kama ile bwana Kofi Annan. Na kama wameshakuelewana, hiyo itapelekwa ndani ya bunge kupitishwa. Sawa sawa.
Sisi tushayajua ya kwamba ile lugha hawa jamaa wanasikia sio mazungumzo, lugha ambao wanasikia ni maandamano. Namna hiyo.
Utakijua ya kwamba hawa watu wana madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye alikuwa ameruka mpaka akaenda ng'ambo ile ingine, anaitwa bwana Keynan, anawekwa sasa rudi kuzungumza na sisi.
Odinga akisema kuwa kushuka kwa bei za bidhaa ni mojawapo ya matakwa ambayo ni lazima yajumuishwe katika mazungumzo hayo.
Masharti ya mazungumzo, kwanza tumesema mambo ya kujadiliana. Kwanza, gharama ya maisha, bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti, 100, hapana 150, 100 shilling per bag.
Tangu waingie wameokota trilioni 1 na karibu nusu. Hiyo pesa yote wanapeleka kwa mifuko yao, hawajafanya kazi ya Wakenya.
Tusiposikia vizuri kutoka kwako wewe, wiki ijayo, Ramadhani ikiisha namna hii, Ramadhani ikiisha namna hii, tunarudi kwa barabara.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome hawakusazwa kuwa wanasiasa wa muungano wa Azimio, wakiwakashifu kwa kutumia maafisa wa polisi kuyavuruga maandamano yao.
Sisi tunataka kuwaambia, wewe polisi usipolinda haki zetu, tutalinda sisi wenyewe.
Odinga akisema kuwa tayari muungano wa Azimio umewashtaki wawili hao katika mahakama ya kimataifa ya ICC.
Tumeandika barua sasa kwa koti kuu ya ulimwengu kule Holanzi, kule ICC. Kwanza, mshtakiwa wa kwanza ni Inspector General ya Police Bwana Koome. Bwana Koome. Nilimwambia Bwana Koome akome, akakataa kukoma. Sasa tumtakie huko.
Wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya wameapa kuendelea na maandamano yao wiki ijayo iwapo serikali haitasisitiza ama kutimiza baadhi ya matakwa yao katika mazungumzo yanayoendelea. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka katika uwanja wa Kamukunji jijini Nairobi, Shadrack Kareria.